Je, umewahi kutaka kujua jinsia ya mtoto kipindi cha ujauzito, yani kabla mama hajajifungua? Au huenda wewe ni mama mjamzito au unamfahamu mama mjamzito na unajaribu kujiuliza ni dalili zipi zinaweza zikanifahamisha kwamba ujauzito huu umebeba jinsia ya kiume au jinsia ya kike. Basi leo tuzifahamu hizo dalili au tuvifahamu namna za kubainisha kama mtoto ni wa jinsia ya kiume au ya kike kipindi cha ujauzito. Wanawake wa zamani na wakunga walikuwa wanatumia dalili hizi zifuatazo kuweza kukisia au kutabiri kwamba mtoto huyu atakuwa jinsia ya kiume au ya kike. Na huenda unazifahamu kwamba mama mjamzito anapokuwa anapenda vyakula vitamu vya sukari, basi mtoto atakuwa jinsia ya kike, au anapopenda vyakula vichachu vyenye chumvi atakuwa jinsia ya kiume. Mama anapokuwa na tumbo la mviringo, basi atakuwa jinsia ya kike, au tumbo linapokuwa limechomoza linaangalia chini, basi atakuwa ni jinsia ya kiume. Au mama anapokuwa na nywele zinang'aa, kucha zinang'aa, zinaonekana zina afya, basi atakuwa ni jinsia ya kiume. Au anapokuwa kucha labda zinaonekana kidogo zimefifia, basi atakuwa labda ni jinsia ya kike. Na huenda hata wewe umewahi kutumia dalili hii inayofuata. Kwa mfano, mama anaonekana ngozi imebadilika, amekuwa mweusi, ametoka chunusi, basi atakuwa ni jinsia ya kike. Na anapokuwa na ngozi nzuri nyororo, basi atakuwa ni jinsia ya kiume. Je, kuna ukweli katika dalili hizi? Na dalili ipi kati ya hizi ambazo nimezitaja zinaweza kukufahamisha kwamba ni jinsia ya kiume au ya kike? Kwa hiyo kidaktari au kitabibu tunapenda kutumia vipimo hivi kuweza kubainisha kama jinsia ya mtoto itakuwa ni kike au kiume. Kipimo cha kwanza ni kipimo cha ultrasound. Ni kipimo cha picha kuweza kuangalia mtoto kipindi cha ujauzito, kubaini rika la mtoto, viungo mbalimbali kipindi cha ujauzito. Lakini kinaweza kusaidia katika wiki ya 18 mpaka wiki ya 22 kuweza kubaini kama mtoto huyu ni jinsia ya kike au kiume kwa kuangalia sehemu za siri. Lakini pia kipimo kinachofuata ni kipimo cha inaitwa genetic testing. Hichi ni kipimo cha damu ambacho anatolewa mama na majibu huja baada ya wiki kadhaa, na kinapima vinasaba na kinaweza kubaini kwa asilimia kubwa sana, 100% kabisa, kuweza kujua kama mtoto ni jinsia ya kike au ya kiume. Sasa ni dalili zipi kati ya hizo nilizozitaja unaweza ukafahamu au ukaitumia kwa uhakika kubaini? Kitaalam hakuna dalili yoyote ambayo imethibitishwa kwa utafiti au kwa machapisho kuweza kubainisha kwamba kweli dalili hizi nilizozitaja zinakusaidia kubaini jinsia ya mtoto. Kwa hiyo dalili zote hizo nilizozitaja hakuna hata moja ambayo imebainishwa kitaalamu kuweza kujua kwamba jinsia ya mtoto itakuwa ni kike au kiume kipindi cha ujauzito. Ila vipimo vya ultrasound na genetics testing nilivyovitaja ni vipimo vya uhakika zaidi ambavyo unaweza kuvifanya kuweza kubaini jinsia ya mtoto. Na kipimo hichi cha genetic testing unaweza kukifanya hata kuanzia wiki ya 10 ambayo ina ya ujauzito, ambayo ni miezi miwili na wiki 2. Ukiwa unatafuta sehemu ya kuanza kliniki, huenda wewe ni mama mjamzito au unatarajia kushika ujauzito na unatamani kufanya ufuatiliaji wa karibu kipindi cha ujauzito kuweza kupata tiba stahiki, karibu sana kwenye kliniki yetu ya Medikea ambayo inapatikana hapa Makumbusho stendi ya mabasi, nyuma ya Misuma Hotel.